Somo letu la Jumapili hii, naomba kwanza tusome kile kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ile ya 16, Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 10. Na baadaye tena tutaruka tutaenda mstari ule wa 20 mpaka 22. Biblia inasema ya kwamba katika ule mstari wa 8 andiko inasema kwamba na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Mstari wa 9, Mambo ya Lawi sura 16 mstari wa 6, mstari wa 9, sorry. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Mstari wa 10, bali yule mbuzi aliangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atoweka hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Mstari wa 20 mpaka 22, Biblia inasema naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu la hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai. Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Somo langu linasema kwamba mimi sio mbuzi wa kafara. Mimi sio mbuzi wa kafara. I am not an scapegoat. Kila mmoja aseme kwamba mimi, rudia tena, sema mimi sio mbuzi wa kafara. Rudia tena, sema mimi sio mbuzi wa kafara. Yes. Wapendwa, hakuna kitu kinachoumiza kama kubambikiziwa kesi ambayo haujahusika. Yaani unabambikiziwa kesi kwa kitu ambacho hujakifanya. Huna kosa, huna hatia, lakini unabambikiziwa kesi. Ukienda watu walioko magereza, sio wote waliofungwa kwamba ni watuhumiwa wamefanya kosa, hapana. Wengine wamesingiziwa. Mtu mwingine ukuta kama ana influence kubwa ya pesa, anaamua kukusukumizia ile kesi. Kwa hiyo unaharibikiwa, unakaa magereza miaka 30 kwa kosa la ubakaji, lakini kumbe ni watu wamekaa kwa lengo la kutaka kukukomoa. Na kweli utafungwa, utateseka, lakini unateseka kwa kosa ambalo hukulifanya. Hakuna kitu kinachouma kama mtu asimame anakushtumu, anaongea kwa jazba ya kwamba wewe ndio umechukua hichi kitu, ili hali hujafanya chochote. It really touches you. Inauma sana. Na mahali tuliposoma Biblia inasema kama mbuzi wawili watapelekwa mbele ya Haruni. Wakishapelekwa mbele ya Haruni, hao mbuzi watapigiwa kura. Mbuzi mmoja atapigiwa kura, atasogezwa madhabahuni kama sadaka. Lakini mbuzi wa pili, huyu mbuzi kazi yake ni moja, maana huyu ni mbuzi wa kafara. Haruni ataweka mikono juu yake. Akishaweka mikono juu yake, ataanza kutoa matamko. Maana Haruni ni nabii, ataanza kuprofesai akiwa kama kuhani kwa ajili ya kuhamisha dhambi za wana wa Israeli, mambo aliyofanya, uovu aliofanya, dhambi za uzinifu, dhambi za ulevi, dhambi za kila aina ya dhambi, itahamishwa kwenye kichwa Cha huyu mbuzi wa kafara. Mbuzi anabeba dhambi ambazo hahusiki, lakini maandiko yanasema ya kwamba itaishia pale, atakabidhiwa mtu mwenye nguvu ambaye atamuongoza kwenda jangwani. Haendi kufa, lakini kwa ajili ya kuteseka anakwenda jangwani pale. Haendi kwamba apelekwe enda kafe, hapana, kawa hapana, lakini aende jangwani, mahali ambapo hakuna majani, mahali ambapo hakuna maji, aende akateseke. Lakini anateseka, amefanya nini? Anateseka kwa ajili ya watu waliokosea, watu waliotenda dhambi. Ninaposimama mahali hapa, kuna watu wanapitia vitu mpaka inafika mahali unaanza kujiuliza, ni nani niliyemkosea? Ni nani niliyemfanyia dhambi? Bwana, mambo haya yananifuata, kwa nini ananiandama mara kwa mara? Haujui mahali alipotokea, aidha kama ni ugonjwa, haujui mlango ulikotokea, na kuna shangaa, kuna mambo yanatokea, kuna mikosi inatokea, kuna laana zinakufuata, lakini hauhusiki. Anahusika babu yako ambaye alifanya makosa, alafu dhambi zinamfuata. Mimi nimekuja kusema kama ni babu yako ndiye aliyekosa, laana zake zimfuate mpaka kaburini, lakini wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Wewe umezaliwa katika roho, wewe umesafishwa kwa damu ya Yesu. You are child of God. You are a child of God. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninakataa kwa jina la Yesu. Wewe sio mbuzi wa kafara. Sema ninakataa. Mimi sio mbuzi wa kafara. Sema tena nakataa. Mimi sio mbuzi wa kafara. Sema nakataa. Mimi sio mbuzi wa kafara. Sema nakataa. Mimi sio mbuzi wa shikapakatea. My God, my God, my God, my God. My God, my God, my God. Bible inasema Haruni ataweka mikono juu ya kichwa cha huyu mbuzi, atabandika mikono juu yake, kisha atamisha dhambi za watu zije kwenye kichwa chake, atamisha dhambi za watu zije kwenye kichwa chake ili akateseke. Lakini wapendwa, sikiliza, huyu mbuzi amefanya kosa gani? Oh my God, my God, my God. Amefanya kosa gani? Hana hatia, lakini anabeba uovu wa watu ukae juu yake. Sio hapa, sio kwenye kichwa cha Alexi. Mimi nimekataa. Sio kwenye kichwa chako. Maanake Biblia inasema kinachotakiwa kukaa hapa. Zaburi 25:5 inasema kwamba Bwana umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Kinachotakiwa kukaa hapa ni anointing peke yake. Hapa ni anointing peke yake, sio laana za Wakuria. Mimi nakataa, siwezi kubeba maroho ya Wakuria. Linakataa, sema ninakataa, sema tena nakataa. Sauti yako ni dhaifu, sema ninakataa, sema nakataa, sema nakataa. Mipaka ya Yesu rata haiwezi yakaa juu yako, yakae kwa mtu mwingine, lakini sio wewe. Kansa haitakaa hapa, kansa haitakaa hapa. Najua kwenye ukoo wetu wa Wakuria, kwenye ukoo niliyotoka kuna roho ya kisukari, lakini sio hapa, sio hapa, sio hapa, sio hapa. Watu wengine na lakini aposo linakataa kwa jina la Yesu. Unachokataa ndicho kinachokuwa, unachokataa ndicho kinachotokea, unachokiri ndicho kinachotokea. Sema ninakataa, sema tena nakataa. Yeah! My God, hallelujah. Bwana kwa sifa, Bwana kwa sifa, Bwana kwa sifa. Leo ni siku ya mwisho, leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2023. Unaingia mwaka 2024 ukiwa mwepesi. Amen. Na kushangaa umekaa kama unaingia 2024 ukiwa mwepesi, vitu vyote vinakuachia. Tatizo lako likale tamani kuachia leo. Nasema shida yako ikale tamani kuachia leo. Tunaingia.
Usiku kwenye mwaka mpya ukiwa kiumbe kipya. Ukiwa kiumbe kipya. Laana zinabaki hapa, ugonjwa unabaki hapa. Sema ninakataa, sema tena nakataa. Haleluya, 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 haleluya. Huwezi kuingia mwaka 2024 huku umelia na kule unaenda kulia. Aya. Labda we, mimi hapa nakataa. Hapa nakataa kwa jina la Yesu. Bwana kwa sifa. Mwanangu, umekaa kwenye madeni mpaka moyo. Unajua mpaka anamwambia maposo, unajua wakati mwingine pia hata mapenzi msio mnayaweka moyoni. Umesikia? Mapenzi msio mnayawekaga moyoni. Ukiweka moyoni utapata pressure. Haleluya. Kuweka moyoni, haya mapenzi ya siku hizi usiyaweke sana moyoni. Utapata pressure nini? Yaweke kwenye mapafu. Maana unapumua. Haleluya. Kidogo unapata ventilation. Amen. Au basi yaweke tumboni. Ukisikia unavurugika nenda kayatoe chooni. Biashara imeisha. Haleluya. Huu mwili, yani kila kilichokutesa mwaka huu usivuke nacho. Tukiacha mwaka huu, tuingia tukiwa watu wapya, tukiwa tumepona, tukiwa tuko huru, madeni yote tunayaacha. Kama yule mama alivyotangaza, ameacha madeni mwaka huu, na wewe kuacha katika jina la Yesu. Yakuache katika jina la Yesu. Yakuache katika jina la Yesu. Sema nakataa. Sema nakataa. Ninakataa. Sema nakataa. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi. Maandiko yanasema hivi katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 25:15 inasema kwamba nitamwangalia Mungu wangu, nitamtizama Bwana, naye atatoa wavu kwenye miguu yangu. Maana mahali niliponasa mimi nitamwangalia Bwana, naye atatoa mitego kwenye miguu yangu. Haleluya. Zaburi 24 mstari wa 7 inasema ya kwamba nafsi yangu imeokoka, nafsi yangu imeokoka kama ndege aliyoko kwenye mtego. Nafsi yangu imeokoka kama ndege aliyoko kwenye mtego. Mtego umevunjika, nami nimeokoka. Mtego umevunjika, nami nimeokoka. Waliweka mtego nife, kamtego kao kamevunjika, nami nimeokoka mwaka huu. Nami nimeokoka mwaka huu. Ndio maana uko hapa, maanake umeokoka. Uko mahali hapa, maanake kuna kitu alitega, lakini Mungu akakifyetua. Kuna kitu ulitegewa, lakini kale kamtego kao kakafyetuliwa. Na kuambia kama Bwana isivyo, wamekuwekea mitego, lakini mitego yao imevunjika. Haleluya! Bwana apewe sifa. Nilienda kijijini hapa juzi, wakaniwekea mimi mitego. Nikashangaa mic nilizokuwa nazo zinapiga shot. Hey, kuna shughuli hapa juzi. Shot. Nikaweka mic chini nikashika nyingine. Hey, haikawa. Lakini wengine walipoanza kuzitumia ni nzima, hazina shida yote. Nikajua kabisa. Lakini bado ule msiba alikuja akadondoka mtu mwingine. Nikajua target ilikuwa ni mimi. Wameweka mtego, mtego wao umevunjika. Wameweka mtego, mtego wao umevunjika. Na yote aliyekutegea mtego mwaka huu kama alikushindwa hata 2024 hatakuweza katika jina la Yesu Kristo. Kama huu mwaka umekushinda mwanangu, utaiona Januari, utafika mpaka Disemba. Jinsi ulivyoanza Januari mwaka huu na leo umefika Disemba tarehe 31. Na mimi nakuhakikisha kama Mungu wangu aishivyo, ambaye nilienda kumwomba sana, utavuka salama na Disemba utaingia, hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu. Watoto wako wataishi kwa Kwenye madhabahu nasema ya kwamba kwenye madhabahu katika mwaka unaokuja mimba hazitaharibika, mimba haitaharibika. Yaani kuanzia mimba siku moja haitaharibika mpaka watoto watakufa, mpaka watu wazima watakufa. Hakuna atakayekufa kwa jina la Yesu. Lazima na nyie katika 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 jina la Yesu. Uishi katika jina la Yesu. Uishi kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ninapotamka hivi, kuna kitu ambacho nilichokiona ambacho natamani kiingie ndani yako. Kinapoingia ndani yako ni uzima unaingia, ni uhai unaingia, ni uzima unaingia. Maana kuna kitu kilichokuwa kimepangwa na shetani akaanza kunionyesha watu, akasema hawa tunaona hawa hawaondoki, hawa hawaondoki, hawataondoka, hawa hawataondoka, hawa hawataondoka. So niona watu ambao ni watu wazima wa makamo, nikasema shetani, hata hawa hawaondoki, muda wao bado. Tunahitaji ndani ya nyumba ya Bwana, tunahitaji ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Sema katika jina la Yesu, sema tena katika jina la Yesu. Sauti yako ni dhaifu, sema katika jina la Yesu. Labda rafiki yako ni mauti, nitakuzungumzia. Sema katika jina la Yesu, nakataa mauti ndani ya kanisa la Bwana, nakataa mauti ndani ya kanisa la Bwana, ninakataa roho ya mauti, roho ya mauti ndani ya wanawake, roho ya mauti ndani ya wanaume, roho ya mauti ndani ya watoto, roho ya mauti juu ya wanawake wajawazito, kila mauti, fire, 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 fire. Piga, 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 piga. Zeketekereketea. Lepapapapa. Ragatekaragatea. Leketekeregete. Lakaragatakarata. Lekeseketekete. Lekerakatarata. Lekayarakatapa. Lekeseketekete. Lekarakatarate. Leseketekarate. Lekaratakaya. Lefefeketekete. Sakayakata. Rateketea. Zeketekerete. Parakatakapo. Regete sakate. Lekaratakapo. Akasiyatalata. Lekeregeti parado. Zeketaladosa. Lakakatekarata. Lapakatokaratea. Leseketekerekete. Rakatakaparata. Pita kona kwa wajawazito. Piga hiyo roho katika mwaka unaokuja. Ratakapakarate. Pita kwa watoto wadogo. Lipua roho ya mauti. Parakatakarate. Kamata hiyo roho. Piga toka kwa jesani. Piga lipua, lipua. Kila mmoja, kila mahali ulipo. Kila mmoja kama ulipo. Piga machelesha. Piga pasua. Ombea watu wazima walioko kanisani. Ombea watu wazima walioko kanisani. Ombea watu wazima walioko kanisani. Ona roho inawawinda. Ona kuna roho inamwakwa. Kuna roho imetumwa kwa ajili ya maisha yao. Ona roho inamwakwa kwa ajili ya maisha yao. Kama unawatamani kuendelea kuwaona, piga hiyo roho. Sakata rakatakara leketeketea katakaya ratakapa sekete lekete rakata lekete sakata baratake leketekerete leketekeyata lakarakateka ratakafaya Wakati tunamalizia, waliosema tuko na muda mfupi tu. Pointi ya kwanza, Haruni anaweka mikono juu ya huyo mbuzi. Sio kila mikono ni mizuri, sio kila mikono ni mizuri inayobandikwa juu yako. Kama mikono haiachilii kitu, inaiba kitu, inachukua kitu. Na kwamba tayari katika wale ambao mnapenda kuzunguka makanisa, sio kila mikono ni salama kwa ajili yako. Mikono mingine haiachilii kitu, lakini inachomoa kitu ndani yako. Hata kile kidogo ulicho nacho unashangaa kimepotea. Uwe makini sana katika hilo. Point number 2, kwa haraka sana. Point number 2 ni madhabahu. Madhabahu. Biblia inasema utapigiwa kura, kisha mbuzi mmoja atawekwa madhabahuni. Kwa nini sadaka iwekwe madhabahuni? Ni kwa ajili ya kusimama kinyume la sadaka zilizotolewa katika madhabahu zingine zilizo kinyume na wewe. Ndio maana limekupa nafasi ya kuweka sadaka juu ya madhabahu. Maana hata wachawi juu ya madhabahu zao wanaweka sadaka, wanaweka sadaka. Sadaka uliweka madhabahuni inabatilisha visadaka vyao, iwe ni ng'ombe walichinja, iwe ni mbuzi walichinja, iwe ni pesa walitoa, chochote kilichotolewa kikawekwa juu ya madhabahu zao, na zile sadaka zinaongea kinyume na wewe. Ulapo sadaka huyu inapigana na sadaka nyingine, sawa na madhabahu inapopigana na madhabahu nyingine, Mungu anapopigana na miungu mingine. Sadaka inabatilisha sadaka zilizotolewa katika madhabahu za giza kinyume na maisha yako. Lakini pointi ya tatu, Biblia inasema ya kwamba nawe utamkabidhi yule mbuzi wa kafara kwa mtu mwenye nguvu. Utamkabidhi kwa mtu mwenye nguvu ili aweze kumwongoza kwenda jangwani. Maana pale hakuna kuponyoka. Ukishakabidhiwa kwa bouncer, huwezi kuchomoka mwanangu, huwezi kuchomoka. Ukikabidhiwa kwa bouncer, huwezi kutoka. Mahali unapotaka uende utaenda, mahali unapotaka kwenda utakwenda. Haleluya! Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Ni sawa na yule kijana ambaye alikuwa wanamuita sijui kuteleza. Teleza na teleza mpaka kwenye grili anapita. Sasa mtu anapita kwenye grili kama hii, huyo mtu sio bouncer huyo. Lakini anajua mahali padhaifu. Lakini ukikabidhiwa kwa bouncer huchomoki. Anachokitaka utakifanya. Ona mfano watu kama labda umeenda kununua mbuzi au kondoo, umemfunga, anakaa chini, unamburuza, maana wewe ndio mtu mwenye nguvu. Unapotaka aende lazima aende, hata kwa viboko atakwenda. Ile mama anatokaga mkono akiwa unapunda, utabeba, upende usipende, utabeba mzigo, utafika mahali unapotaka kufika. Na Biblia inasema kwamba huyu mbuzi wa kafara akabidhiwa kwa mtu mwenye nguvu ambaye atamumudu, ampeleke mahali ambapo hakuna maji, aende akateseke.
Ndio maana Biblia inasema unapoingia katika familia, cha kwanza kamata mtu mwenye nguvu, funga. Ukishamtaka mtu mwenye nguvu, unateka na mali zingine zote. Lakini kama hujashughulikia mtu mwenye nguvu kwenye familia yenu, bado mtaendelea kuteseka katika mwaka unaokuja. Tulipoenda mara mwisho msibani nyumbani, nilikuwa mimi, babangu mdogo pamoja na mdogo wangu. Mdogo wangu ni mchungaji ambaye ananifuata ni mchungaji, pamoja na dadangu ambaye ni upande wa mamangu mkubwa. Tukasema sisi tumeokoka, kwa nini tuzike watu wetu kwa wingi kiasi hichi? Na sisi tumeokoka, tupo kwa kazi gani? Mimi nimeokoka, babangu mdogo nimeokoka, ni fire. Mdogo wangu anifuata ameokoka, pamoja na ndugu zingine wameokoka. Kwa yule msiba tukatangaza, tukainama, tukashika ardhi, tukaongea na ardhi, tukafunga kinywa cha makaburi, ardhi isifungue kinywa tena kumeza watu wetu, la kushughulikia mtu mwenye nguvu ambaye anaangusha, ambaye anaua ndugu zetu pale nyumbani. Maana pale nilichogundua kilichokuwa kimetawala pale ni witchcraft. Watu ni mawichi mbaya sana. Napiga simu. Hey, Alex. Mama fulani aliingia kwa mtu fulani akachukua nguo. Alipochukua nguo hazikuonekana. Baada ya muda akaumwa akafa. Mwingine pia ni hivyo hivyo. Huyu ni hivyo hivyo. Mungu alimpa amani pande zote. Yaani huku ana amani, huku ana amani, huku ana amani, huku ana amani. Ndipo alipoanza kutengeneza pesa. Huwezi kutengeneza pesa kama hakuna amani. Yaani huku na vita, huku na vita, huku na vita, huku na vita. Hutaona pesa mwanangu. You won't make money, hutatengeneza pesa. Unatengeneza pesa wakati mazingira yote yametulia. Husikii taarifa yote kutoka nyumbani. Hey, mama anaumwa kifua. Hey, sijui mdogo wangu kafa. Hey, you make money. Ndio maana mtu yote alisema kwenye ukoo lazima aende chini, ili mradi ndiye aliyekuwa anatesa ukoo mwaka huu aende chini. Wewe ndio unatakiwa kuwa mtu mwenye nguvu kwenye familia na sio kama mtu kingine kokote kale. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ngapo uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba kwa dakika mbili? Ndugu, simama hapo ulipo. Dakika mbili, nataka usafiri uende mpaka mahali ulipozaliwa. Ingia mpaka nyumbani kwenu. Kamata mtu mwenye nguvu, awe ni mzee wa ukoo, mtu yeyote anayetesa familia, awe anatumia uchawi, anatumia uganga, amejificha ndani ya ukoo mzima, upande wa babako mkubwa, upande wa babako mdogo, kwa upande wa mashangazi, kila mahali. Mtu yeyote ambaye anatumia mkono wa kichawi kwa ajili ya kuitesa familia yenu, kwa dakika chache nataka tumshughulikie. Weka mikono yako juu, ndio mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba siku zote wewe unanisikia. Sema tena, e Bwana, ninaamini ndani yangu ya kwamba unanisikia. Ndio maana umenifikisha tarehe 31 mwezi wa 12, mwisho kabisa wa mwaka 2023. Hakika Bwana wewe unanisikia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natangaza kwa neno lako, laingia kwenye familia yangu mahali nilipozaliwa, ndani ya ukoo wangu, katika jina la Yesu. Namtafuta mtu mwenye nguvu ambaye aliyesimama Kututesa familia ya ukoo mzima, yeyote anayehusika, yeyote anayehusika ndani ya mwaka huu, kwa jina la Yesu natangaza sitavuka naye, natangaza sitavuka naye, natangaza sitavuka naye, natangaza sitavuka naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi nimekataa, sio mbuzi wa kafara. Mimi nimekataa, sio mbuzi wa kafara. Nakataa mtu yeyote ndani ya familia yetu, sio mbuzi wa kafara. Yeyote ndani ya familia ni mtu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu ninamteka, ninamfunga, ninamteka, ninamfunga, ninamteka, ninamfunga. Yeyote anayetumia uchawi namfunga, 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 namwangusha, namwangusha, natangaza afe, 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 fire, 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 pakatakataya, ketokorata, leketeketea, ingia kwenye ukoo, ingia kwenye familia, rapakataya, lesokotaya, rakatakarata, ketokosakataya, ratakarata, leketekeratia, paskatara, ratakayata, lerosata, kaposata, ingia kwenye familia, kamata, kata mtu mwenye nguvu, yeyote ambaye alifungwa na huyu mtu mwenye nguvu, piga toka, inakuwa kwa upanga, lazima ufe, maana imeandikwa lisikuache ukaishi, imeandikwa lisiache mwanamke mchawi akaishi ndani ya familia. Ratakaya, saka, rakata, paskataya, rakatakaya, rakata, takatakarata, teketea, skarata, ingia kwenye familia, kamata yote, hakumepewa taarifa, anatumia ushirikina, kamata huyo ambaye umeambiwa ya kwamba yale upande wa baba mdogo.
Zama, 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 zama leo mwende, zama safiri, zama safiri, zama safiri, safiri kwenye ulimwengu wa roho, safiri kwenye ulimwengu wa roho, safiri, ingia kwenye geti la kijijini, ingia kwenye ile geti, kanyaga ardhi yao, kanyaga hiyo ardhi, kanyaga, kanyaga, ingia sasa, mfalme wa mali, linaingia, linaingia na nyundo. Yes, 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 yes. Piga! Kuna kitu nakiona. Naona faru lenye pembe. Hii ndiyo roho yenyewe, hii ndiyo roho yenyewe. Naona faru mbele yangu, ninaona kifaru, naona faru mnyama, faru mnyama, namuona na pembe amesimamisha. Hii ndiyo roho, hii ndiyo roho, hii ndiyo roho. Piga power, moto Yesu Kristo unaiachia familia leo, leo unaiachia familia, unaiachia, unaiachia. Piga ua, fire, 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 fire. Acha kuchoka, tembea, tembea juu yao, tembea juu yao. Sakabaya, rakataya, tikataya, rekatekete, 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 karakatakarata, leketekerete, sakayakarawa, rapayakata, larakarabaya, kayata, rataya, karakataya, lekesekataya, lakataya, rakataya, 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 fataya, rakataya, sarata, rakataya, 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 watu na fire, ingia kwenu sasa, kamata, saba, fire, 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 die, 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 ufe, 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 ife, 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 die, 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 die. Ro, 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 ro. Lekayakate, lekesekate, kayasakaraka. Yes! My God, my God, my God. Inua mikono yako juu, weka mkono kichwani, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Natangaza, natangaza maneno yoyote yaliyotamkwa juu yangu ya kwamba sitaweza, sitafanikiwa katika mwaka wa 2024. Maneno yoyote, maneno yoyote yaliyotamkwa, kama jinsi mbuzi wa kafara alivyonenewa maneno juu yake, na mimi nasimama juu ya kataa, naiangusha juu yangu, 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 ninaiangusha juu ya kichwa changu, ninatangaza mwaka ujao litaolewa, mwaka ujao litaolewa, mwaka ujao litaoa, mwaka ujao takuwa na kazi, mwaka ujao litasomesha, mwaka ujao litashika pesa, mwaka ujao litaona faida, mwaka ujao litajenga, mwaka ujao litanunua kiwanja, mwaka ujao litanunua gari, mwaka ujao linainuka, Juu ya kinywa changu kwa damu ya Yesu. Na mikono yako. Taka kumshika mwenzako mkono wa kulia na kushoto, msitengeneze miduara. Shika tunyoshe tu mkono ulioko karibu na wewe, mguse tu, mguse tu. Awe ni mmoja ni wawili, msitengeneze miduara. Nyosha tu mkono ulioko karibu na wewe, mguse tu. Inua mikono juu, jaribu kuinua juu. Funga macho, funga macho. Baba, hawa ni watoto wako, kwa imani ya pamoja, jinsi walivyoshikana mikono kulia na kushoto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, yeyote katikati yao ambaye kwenye ukoo wake, kwenye familia yake amekuwa kama mbuzi wa kafara, amebebeshwa magonjwa ambaye hajui alipotoka, amebebeshwa mikosi na balaa ambaye hajui mahali alipotoka, sasa amekuwa mbuzi wa kafara. Kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, naachilia moto juu ya kila mmoja, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako. Pokea moto wa Yesu. Naachilia moto juu yako. Moto unakuja juu yako sasa. Moto unakuja juu yako sasa. Moto unakuja juu yako sasa. Nguvu za Mungu zinakuja juu yako sasa. Kila nira inavunjika, kila vifungo vinavunjika, kila nira zinavunjika, vifungo vinakatika, nira zinakatika, kila mmoja anakuwa huru, kila mmoja alifika mahali hapa anakuwa huru, kila mmoja alifika mahali hapa anakuwa huru. Naita moto mara tatu katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kikatika, kila nira ivunjike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Moto wa Yesu Kristo, fire, moto mwana kondoo, moto wa Yesu Kristo. Mara kwanza ni moto katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Roho yoyote iliyotupwa ndani yako, iwe ni roho ya kisukari, roho ya pressure, roho ya takataka za kila namna, kwa moto na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, na achilia moto kwa mara ya pili. Fire, moto wa Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu. Kila lile, kila roho, kila uchawi na kila uganga, vifungo vinapasuka, nira zinapasuka, laana zinavunjika, kila roho za kichawi zinaharibika, kila pepo, kila jini linateketea katika jina la Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, mwamini Bwana, inua mikono yako, mwamini Bwana, mwamini Bwana, mwamini Bwana, mwamini Bwana. Hali yoyote uzito unaisikia, hali yoyote uzito unaisikia, hali yoyote mateso uliyotembea nayo, umeteseka mwaka huu, hautateseka tena. Umetapika mwaka huu, hautatapika tena. Umehangaika mwaka huu, hautahangaika tena. Umelia mwaka huu, hautalia tena, katika jina la Yesu Kristo. Laita moto kwa mara ya tatu, kila ila zinavunjika mpaka misingi yao yote inapasuka, kila roho zinateketea.